Karibu tena kwenye mfululizo wa makala ya Mwanga wa Injili. Mimi ni Methumabula na leo tutatafakari juu ya ukweli huu: Mungu hutenda kwa wakati wake. Mara nyingi tunaishi kwenye neno haraka. Tunataka mambo yatokee sasa hivi kwa kasi yetu na kwa mipango yetu. Lakini neno la Mungu haliko hivyo. Linatufundisha kuwa na subira. Mhubiri 3 ule mstari wa 11, Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Hii inatufundisha kuwa wakati wa Mungu si wa haraka, bali ni mkamilifu. Unapojikuta kwenye kuogopa, fahamu kwamba huo si muda wa hukumu, bali ni muda wa maandalizi. Mungu alipomwambia Hana kwamba utapata mtoto, haikuwa ni jambo la mara moja tu, lakini wakati wake ulipofika alimpa Samueli ambaye alikuwa ni zawadi ya pekee. Usikate tamaa unapongoja. Mungu hajasahau sala zako. Labda unapitia wakati mgumu wa kungoja ajira, wakati mgumu wa kungoja uponyaji, wakati mgumu wa kungoja mwenzi wa maisha, au wakati mgumu kwa kungoja majibu ya maombi fulani. Lakini kumbuka, atatenda kwa wakati wake na hutenda kwa ukamilifu. Imani yako inajaribiwa si ili kwamba ivunjike, bali ili ithibitike kuwa safi kama dhahabu. Leo nakutia moyo usimame imara, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote. Usikose sehemu ijayo ya Mwanga wa Injili ambapo tutaenda kutafakari uzuri wa Mungu hata katika magumu. Kumbuka, Mungu hafanyi kwa haraka, lakini pia hachelewi ili akupe majibu yaliyo sahihi. Ubarikiwe sana.